Naam, kuna swali jingine nilirekodi alafu nikawa kidogo nimerekebisha, lakini ikawa tayari nimeshaifuta maandiko yake ya text nimeyafuta. Kwa hiyo lakini nakumbuka swali lenyewe. Muulizaji anauliza, anasema kwamba yuko katika grupu la Kiislamu na kuna mmoja katika walioko huko kaleta hoja kwamba kauli kwamba mtu ambaye kwamba mzinifu sala yake haipokewi kwa muda wa siku 40, kauli hii ni ya uongo. Na katika grupu ikawa wako wengine wanakubaliana na kauli hii na wengine wanasema kwamba wanasema vinginevyo. Kwa hivyo wanataka kujua ukweli uko wapi. Kwa hakika kauli sahihi ni kwamba sala ya mzinifu haipokewi mpaka atubie, na si mzinifu tu, bali kila ambaye kwamba anafanya madhambi makubwa, kwa sababu madhambi makubwa yanaporomosha matendo. Qur'ani katika aya kadhaa wa kadhaa imeonyesha hivyo. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokelea wacha Mungu tu. Na aya imeanza kwa kalima hii innama, kuonyesha kwamba wenye kupokelewa ni hawa tu, watu ambao kwamba matendo yao yanapokelewa ni wacha Mungu, na mzinifu si mcha Mungu, kwa hivyo matendo yake hayapokelewi. Hii inatosha kuwa dalili na hoja kwamba haipokelewi, lakini akitubia basi Mwenyezi Mungu anapokelea matendo yake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa ambayo kwamba tunakukatazeni, basi madogo madogo tutakusameheni. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni katika muingizo mzuri, yani mtaingia peponi yani. Kwa hivyo aya imeshartisha vipi? Sharti yake kwamba mtu ajiepushe na madhambi makubwa ndio apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Au madogo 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 kila mtu anakuwa anampitikia. Na zina taban ni katika madhambi makubwa, kunywa pombe katika dhambi makubwa, kuiba katika dhambi kubwa. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba atafanya madhambi makubwa inakuwa mema yake hayapokelewi hata akifanya kazi bure, mpaka atubie. Akitubia basi Mwenyezi Mungu anampa toba naye vile vile. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Mimi kwamba Mwenyezi Mungu anasema mimi ni mwenye kughufiri sana. Lakini kwa nani? Liman taba wa amana, kwa mwenye kutubia na akamwamini Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, na akatenda mema, thumma ihtada, na akaongoka. Huyu ndiye ambaye kwamba mimi nampa toba. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'dhin an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ambaye enyi mlioamini, musipaze sauti zenu mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, musipaze sauti zenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mema yenu mliyofanya atakuja kuporomoka na nyinyi hamna habari, hamjui. Kwa hivyo mema yote yameporomoka. Kwa hivyo mtu ajue kwamba matendo madhambi makubwa yanaporomosha matendo, kwa maana kwamba matendo yake yanakuwa akifanya hakubaliki. Tumefahamiana eh? Na hata yale yalikuwa yamekubalika, ikiwa kaja kufanya baadaye mambo mabaya, basi anaporomosha mema yake vile vile. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, tilka aljanna, hiyo ni pepo, nurithu min ibadina man kana taqiya, tutamuingiza katika pepo hiyo miongoni mwa waja wetu yule ambaye kwamba ni mcha Mungu. Na mlevi si mcha Mungu, mzinifu si mcha Mungu, mwizi si mcha Mungu, mwenye kudhulumu watu si mcha Mungu. Hawa hawaingii peponi mpaka watubie. Na hivyo ndivyo ambavyo kwamba zimeonyesha hadithi kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano Mwenyezi Mtume sallam aliposema la yadkhul janna namam, mtu ambaye kwamba kazi yake kutia maneno, kupeleka maneno kwa huyu na huyu, kuchochea, basi huyu Mtume anasema haingii peponi. Na katika hadithi nyingine akasema la yadkhul janna aqul liwalidayhi, haingii peponi mtu ambaye kwamba anawatupa wazee wake wawili, hawatendee mema wazee wawili, haingii peponi. Kwa sababu gani? Kakosa sifa ya ucha Mungu, matendo yake hayakubaliki hata akifanya. Tumefahamiana eh? Na katika hadithi nyingine la yadkhul janna dayuth, alikuwa hana wivu haingii peponi. Na ziko hadithi nyingi yani namna hii, nyingi sana zipo.
Kwa hivyo matendo yake hayakubaliwi mpaka atubie, ndio kauli sahihi. Na kuna hadithi kama hadithi ya muflis. Sisi kwa upande wetu hadithi hii maulama wetu wengi haikubali, na ndivyo inavyoonyesha kwamba si hadithi na mushkila, kwamba Mtume alipoulizwa, aliposema kuambia masahaba zake, mnamjua nani muflis? Mnamjua mtu gani ambaye kafilisika? Na wakajibu kwamba al-muflis indana man laysa lahu indahu dirham wala dinar wala dirham au dirham wala dinar, ni yule ambaye kwamba hana pesa. Muflis tunavyomuita sisi mtu ambaye hana pesa ndio muflis. Mtume akamwambia huyo sio muflis. Muflis ni yule ambaye kwamba anakuja siku ya Kiyama na yeye amemdhulumu huyu, kampiga huyu, kamtukana huyu. Kwa hivyo nini kinachotendeka? Wale ambao kwamba wamedhulumu, wametukana, wamepiga, thawabu zao zitachukuliwa apewe huyu. Na zikimalizika thawabu zao na hawajalipa, basi dhambi za huyu zitachukuliwa apewe yule. Kwa sisi kwa hadithi hii kwa hakika kwa sina mushkila, haikubaliki yani. Ina mushkila sitaki kuelezea hapa. Vipengele vingi sana vinagongana na hata na maandiko ya Qur'ani. Lakini sitaki kuelezea. Lakini wenzetu wanaikubali hadithi. Kwa hivyo mwenye kuikubali kwake inatosha kuonesha kwamba mtu hakubaliki matendo yake madamu yeye mwenyewe ni yuko katika kabair, anafanya madhambi makubwa. Atajikuta ni muflis, hana kitu siku ya Kiyama. Kafanya matendo mema lakini muflis, kafilisika kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini iko hadithi nyingine inafanana na hii vile vile, mtu ambaye kwamba Mtume asema yule ambaye kwamba katika watu ambao kwamba wataingia motoni, watu ambao kwamba walikuwa wanafanya mema.